Majina anaitwa Ramadhani Mbaraka, ni mwenyekiti wa bodaboda stendi. Tumejipanga, naongea kama mshabiki, tumejipanga na tupo tayari kwa ajili ya gemu ya tarehe 20. Hii gemu ni gemu ya kisasi. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na vile vile kufanyaje? Kupoteza. Kiswahili kigumu kidogo, lakini tarehe 20 tunaahidi ushindi. Sisi kama mashabiki tupo pamoja. Tarehe 20 ni mechi ya kisasi, Small Boys wakae vizuri. Stendi tunakuja miguu yote, afe kipa afe beki, mguu wa shingo mguu wa roho.
Oa jamani, tarehe 20 ndio hii hapo inafika muda simu hii. Game ya Boys na Stand inarudiwa. Na hili chama naliita kwamba mpira pesa, mazoezi mbwembwe.
Au sio? Mazoezi mbwembwe, nakusikiliza.
Hawa boys tutaonyesha kwamba sisi Stand ni kina nani.
Kutoka pale
Yani lazima akae. Au wanangu mnasemaje?
Uhakika mwanetu lazima akae.
Lazima akae. Yani wewe brother, nikwambie tu kwamba tulikuwa hatuko sawa kidogo kwa sababu kuna matatizo nyuma hapa yalitokea kidogo, kwa hiyo hata kwa ujumla hatukuwa sawa kihivyo, ila tunawaahidi mashabiki waje tarehe 20 washuhudie ile mpira pesa, mazoezi mbwembwe,
Mimi naitwa Ruben Severini, mshabiki wa Stendi Itigi. Naambia hawa boys watakufa 5, zikiperea 3-0, lazima wafe, ni uhakika. Mashine tumeziagiza kutoka mpaka Dar es Salaam. Nakwambia uhakika, lazima wafe, kama sio 5 basi ni 3-0, lazima wakalie. Asante.
Tumejipanga fresh, tunawasubiria waje tupambane nao. Hii ndio ya kujiuliza, hii ndio ya kujiuliza. Wenyewe waje tu, watatukuta tuko fiti kama kawaida, watatukuta. Yaani nakwambia hivi, watokeze tu, sisi tupo hapa muda wote, tunapasha vitu hapa.
Sasa hivi wakitaka yani.
Hatunaga mambo madogo sisi.
Kwa majina naitwa Kaumbwe Juma Ali, ndiye rais wa klabu ya Stand Sports ya Itigi. Kupitia muda huu na saa hii niwaombe msamaha sana washabiki na wapenzi wa soka wanaipendea mema Stand FC ya Itigi kutokana na mechi yetu ya fainali iliyotokea na matokeo hayakuwapendeza kwa asilimia nyingi sana mashabiki wetu wa Stendi. Hivyo kwa leo media hii imeweza kutufikia Itigi TV, naomba nipate muda huu wa kuomba msamaha na kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa soka, mashabiki kindakindaki wa Stand FC. Mimi kama rais wa klabu naomba msamaha sana na naomba radhi sana, na ndio maana kuna mambo mengi yametokea kama klabu tumeweza kukaa chini na kuyatafakari na kuamua tujipange vipi kuhusiana na klabu yetu kuelekea mchezo wa tarehe 20. Hivyo wapenzi, mliona maswala yamekaa kimya kwa kipindi kirefu, ila kwa sasa kama rais wa klabu mechi iko tayari. Tarehe 20 mwezi wa 8 tupo uwanjani kwa ajili ya kurejesha heshima ya Stendi. Stendi tunaonekana kama ni vijana wauni wauni, lakini kiukweli Stendi vijana sio wauni, ni vijana ambao wanaleta hamasa ya mpira eneo la Itigi, lakini ni vijana ambao wanajituma na ni vijana ambao wana familia zao na wana maisha yao. Hivyo kuna mambo mengi yametokea katikati, mara tunapata taarifa kwamba Stendi haitoshiriki ligi ya St. Gaspar. Kwa hiyo mimi kama rais wa klabu kidogo nimeingia unyonge kusikia kwamba Stendi haitoshiriki ligi ya St. Gaspar kwa maneno ya chini chini nayosikia, japokuwa sijapata official kwa wahusika kabisa. Lakini kama rais lazima nisikie maumivu. Kwa nini klabu yangu inaanza kubaguliwa? Kwa nini klabu yangu inanyanyaswa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama rais wa klabu kidogo unaingia unyonge. Ukiangalia sisi Stendi ndo tunaleta hamasa ya mpira. Mpira ulishapotea kwa Itigi, lakini tulikaa na wenzangu tukasema tufanye kitu gani ili kuleta hamasa ya mpira wetu wa Itigi. Ndipo tukasema tuizindue klabu ya Stand FC ili kuiboresha na kuleta hamasa. Kama ndo mnavyoona tunaleta wachezaji kutoka mbali. Kuna mtu hajawahi kuwaona wachezaji kama kina Busuta, Makapu, Kanyolo, lakini kupitia klabu ya Stand FC mmeweza kuwaona hao watu mbalimbali, mmepiga nao picha, mmefurahi. Lengo nini? Ni kuwaweka pamoja. Lingine ni mshukuru mkuu wetu wa wilaya Wa Manyoni, Mheshimiwa bomba kabisa, kwa kutuwezesha na kutukutanisha tena na kusababisha mechi hii irudiwe. Kwa hiyo kwa hilo nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi niseme kama rais wa klabu ya Stand FC sitomwangusha. Mpira utakuwa wa amani, mpira utakuwa mzuri na atafurahi, burudani itaendelea kupitia klabu yetu ya Stand. Kwa ndugu wanahabari, nashukuru kwa kuja, lakini niseme moja kwa moja Stand tumejipanga. Mchezo huu utakuwa ni wa surprise haujawahi kutokea. Mpira utapigwa, mpira utachezwa. Na moja kwa moja mpira huu unaoenda kuchezwa tarehe 20 utakuwa ni mpira wa kihistoria. Kwa hiyo moja kwa moja mashabiki wote wa soka wa eneo hili letu hili la Itigi na viunge vyake kiujumla, historia inaenda kuandikwa upya katika klabu yetu ya Stand FC. Kwa hiyo mjipange. Kwa hiyo Stand FC anaenda kucheza na Boys. Mechi hii ni ya kisasi. Kwa mimi kama rais lazima nifanye maboresho mbalimbali katika kikosi changu na benchi la ufundi kiujumla. Kwa hiyo sisi tumejipanga na bodi nzima ya michezo. Kwa hiyo wajiandae kwa surprise mbalimbali.
Kwa majina naitwa Bwana Mkapa Soa, ni CEO wa klabu ya Stand United ya hapa Itigi. Napenda kuwakumbusha ndugu zangu na napenda kuwataarifu kwamba bado tuna mechi moja ya kisasi na tumejipanga vizuri na tunaahidi kurudisha heshima yetu sisi kama Stand. Sisi Stand United mpira pesa ni timu ya vikombe. Kwa kilichotokea siku ya fainali ni makosa ya kiufundi tu madogo madogo tu. Lakini pia kilichosababisha pia kutokea kwa yale ilikuwa ni kutokuelewana baina ya uongozi bodi ya ligi na uongozi wa sisi kama Stand United, baada ya kuwa hatujatendewa haki katika nyanda mbalimbali kama mbili au tatu hivi. Lakini hayo yote tumeacha kwa sababu tuna mechi ya kisasi, tunaahidi kufanya vizuri na tunaahidi pia kuperform zaidi ya vile. Pia mashabiki zetu tusiwakate moyo, tusiwavunje mioyo. Tunapenda kuwataarifu kwamba bado tuko vizuri, tuko imara. Na kama unavyojua asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo sisi tulikubali, lakini bado tuko imara, bado tuko vizuri na mtarajie mengi na makubwa zaidi. Mbali na hayo, pia napenda kumshukuru sana mkuu wa wilaya yetu kwa kuthamini mchango wetu na kuthamini pia mpira wetu wa hapa Itigi kwa kurejesha tena hii game irudiwe. Kwa hiyo tarehe 20 nadhani tutakuwa uwanjani na kucheza na Boys tena kwa mara nyingine ambayo inajulikana kama fainali ya pili. Kwa heshima kubwa mkuu wa wilaya aliiona mpaka kutuamini tena akasema turudiane na nini, na aliamini kama tutafanya vizuri na hatutomwangusha. Na hiyo zawadi aliyoiandaa ya shilingi milioni 1 na waahidi wana stendi wote tutakuja kuichukua. Asanteni na karibuni sana tarehe 20.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.